Ni mimba changa na ndo usumbufu wa mimba changa, ila kwa ile dawa nilizokupatia ndani ya masaa 24 atakuwa ameshakuwa sawa, atatengama kwa usijali bwana Richard.
Sasa zile dawa za jana hakunywa.
Naam. Shit.
Na hakunywa kwa sababu gani? Pale ninapokaa chumba cha pili hapa ni kuna daktari anafanya kazi hospitali kubwa tu pale.
Chad.
Aliniambia kwamba zile dawa asitumie kabisa kwa sababu zinaweza zikamsababishia matatizo zaidi.
Richard. Richard. Unamua shemeji hivi, unamkosa mtoto, unamua na shemeji. Zile dawa zinamsaidia mtoto kwa ajili virutubisho. Kuna ayani ndani yake mle, kuna calcium, sawa? Kuna kila kitu, madini yote, protini iko mle ndani kwamba mtoto aweze kukua vizuri.
Sasa unajua mimi nilipokuwepo pale na
Unamsikiliza mfamasia? Mimi ni daktari, mimi ndo namwambia mfamasia dawa gani akupatie. Au ni wafamasia wako mtaani kila kona.
sio mfamasia, ni daktari.
They are pharmacists.
Ngoja nikuoneshe. Jana mimi nilipompa zile dawa, yeye aliniandikia hizi.
Hata kusema kama koti jekundu tayari ni daktari.
Aliniandikia hizi zile akakataza.
Shit. Sasa hapa iron anapateje? Haya, okay, hapa iron anapateje? Soma hata ingredients vivyo itengeza hii dawa, iron anapateje? Mimi ni daktari professional kwa magonjwa ya watoto na kina mama.
Mkuu.
Hiyo ndo nime specialize.
Ngoja nampigia hapa na yeye ni mwamini. Dr. Abdalla.
Sio dokta bwana, mwite jina lake.
Kwema dokta?
Kwema, nilikwambia hizo zitafanya kazi. Anaendelea vizuri eh?
Bado sasa zile dawa ulizonipa zilikuwa ni kwamba mimi nina rafiki yangu mwingine ni daktari. Sasa nimemuonesha pia hizo dawa, amekasirika sana.
Naomba unisikilize kwanza. Sio kila unayemuona na koti jeupe ukamwamini. Wengine ni wakata nyama, wameamua kuingia kwenye mambo ya madawa, sawa? Halafu hawana huruma na roho ya binadamu yoyote. Unanielewa sijui? Yaani tofauti yao na wauaji wenyewe wanavaa makoti meupe.
Nakuelewa vizuri.
Basi.
Sasa ndio maana nikasema dawa sikuzitumia kwa sababu nimemuonesha huyu dokta amekasirika sana na akasema sitakiwi kuzitumia hizo dawa kwa sababu ni hatari.
Hebu uko wapi wewe? Uko wapi? Yuko wapi huyo?
Nipo hospitalini kwake hapa. Sasa
Yupo.
We pharmacist.
Halo?
Sikiliza, mnavyotaka kuuza hizi dawa msitumie nguvu sana, mtakuja muue. Roho ya mwanadamu ni muhimu kuliko hivyo vijisenti, hizo hela. Unamuuzia dawa kisa zina bei ghali. Kweli serious?
Brother, samahani, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Hapa unaongea na daktari, sawa? Kama ulishazoea kuua watu, hii ni mwisho, huu ndo mwisho wako. Huwezi ukaua mwingine na hili nakuhakikishia.
Ndugu yangu, sikiliza.
Ukamuua.
Nipe sikio.
Kama ndugu yangu, mko wapi nije?
Nipe sikio, sawa? Ukianzisha kidispensary sio kwamba unakuwa tayari ni daktari. Njoo nikupatie shule, nikupe elimu, nikupatie elimu. Njoo Makongo, Mpimbwe Healthcare. Ulizia hata mtoto mdogo ananijua.
Sasa nisikilize, hiyo Mpimbwe,
Wengine nimewasaidia mpaka sasa washakuwa wakubwa.
nisikilize, hiyo Mpimbwe Healthcare, hemu toa hiyo health, hakuna afya.
Sasa jamani, naomba nisikilize, mimi nakufahamu wewe, si ndio?
Umeshaua hiyo kesi.
Naomba mnisamehe, sawa? Sawa, mimi ni professional, nimekuja nimepanic. Lakini ili niweze kuendelea kuongea, naomba huyu amuombe msamaha huyu kwamba alitaka kumuua.
Sasa
Omba msamaha. Omba msamaha.
dokta,
Sema nilitaka kukuua.
What I believe, what I believe, hela itakuja iue watu.
naombeni basi tu.
Kwa sababu ya hela unaua huyu mwanamke.
Umesikia, nisikilize, no, jambo ni dogo tu.
Serious.
Wewe uliniandikia dawa dokta, si ndio?
Sawa, sawa.
Dokta, wewe pia uliniandikia dawa.
Nilikupa kabisa mimi.
Dawa alizoniandikia huyu ni hizi, unazijua?
Sawa.
Hii dawa mtu anapewa miezi 8. You are about to give the delivery. Inabidi ujifungue. Unampatia mtu mwanzo. Unataka upoteze kijusi kwa sababu gani? Kwa sababu ya hela ndogo tu. Umelipwa shilingi ngapi kuumiza damu za
Dokta,
No, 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 no.
Tanzania?
What I'm panicking is not you.
naomba uone dawa ambazo aliniandikia huyu kijana.
Sawa, sawa, sawa.
Hizi dawa alizoniandikia dokta, unazijua hizi alizoniandikia?
Brother, hizi dawa zote tatu ni kitu hichi. Yaani ni sawa sana unamwambia mtu ale tikiti, anywe juisi ya tikiti, afu akatekate tikiti ale.
Ha. Ha. Ha.
Sasa ni matikiti matatu.
Ha.
Yaani kila kitu ni tikiti. Sasa nisikilize.
Sasa mbona mnataka kutuua jamani? Jamani, kama mna shida na hela, si mnakuwa sasa mna uhai wa mtu kweli? Utakuwa unapambania hela, unataka kupoteza uhai wa mtu? Si kuna hizi pali pesa unaweza ukabeti tena rahisi kabisa, ukijiunga tu unapewa 380,000 kama bonus. So ni vitu simple, yani ni ile tu unajiunga, Promo code unatumia Chard Talent, unabeti, unapiga hela zako huku mtakuja kuua watu jamani.
Shika.
Wewe si daktari, wewe si daktari.
Guys, hamtotoboa. Na.
Umesoma wapi? Umesoma chuo gani? Naomba nijue.
Kumekucha, kumekucha.
Amesoma chuo gani? Umesoma chuo kipi?
Okay, naomba nikuulize. Leseni yako ya udaktari umechukulia wapi?
Leo leo kazi ipo.
Kakupa profesa nani?
Umesoma chuo gani?
Kakupatia
Nataka kujua amesoma chuo gani?
Dokta.
Nimpigie Dr. Mshiu hapa.
No, muulize.
Nimpigie
Dokta, umesoma, ngoja ngoja, wewe umesoma chuo gani dokta?
Usihangaike na mimi, hangaika na asiyejua. Muulize amesoma wapi, mkamate.
Dokta, ngoja, dokta, wewe umesoma
Hapa tunaenda kumnasa.
Dickson, Dr.
Hilo swali analikimbia, sawa? Naomba aulizwe amesoma chuo gani?
Dokta.
Nipe muda.
Mwambie tu wewe umesoma wapi ili akujue.
Nipe muda nimpigie Dr. Dickson.
Usitoe muda, usitoe muda, uliza hapo hapo.
Toa.
Usitoe muda.
Toa.
Amesoma chuo gani? Vyuo vinafahamika.
Toa. Sawa.
Dokta, mwambie wewe umesoma.
Unamwona Dr. Dickson? Ana listi ya madaktari wote duniani, sawa. Nampigia hapa simu ataniambia.
Wote matapeli au muulize amesoma chuo gani?
Dokta, hebu mwambie wewe chuo ulichosema, tupunguze tu kelele, mwambie.
Safi.
Richard.
Mwambie tu, dokta,
Safi.
Richard, Richard.
mwambie tu, wewe mwambie tu umesoma
Nasubiri.
Richard.
wapi.
Nasubiri.
Richard.
Nasubiri.
Richard.
Akisema niambie.
Mwambie tu. Wewe no, mwambie.
Richard, Richard, Richard.
Sawa.
Mimi basi nimuulize mwenyewe, wewe umesomea chuo gani?
Hilo kalikimbia.
Umesomea wapi?
Hilo kalikimbia tayari. Njoo, njoo. Naomba atuonyeshe picha za mahafali.